Tunatokea taasisi ya JAI. JAI ni Jamiatu Akhlaq Islamia, ni tabia njema tunasema, ni taasisi ya kidini lakini inajishughulisha na masuala mazima ya kijamii kwa kusaidia jamii bila kuangalia itikadi ya dini zetu. Uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe una dini, sisi tunakufikia. JAI tupo katika hospitali mbalimbali katika kuhudumia wagonjwa. Tuko Muhimbili, tuko Amana, tuko Pugu, tuko Chanika, Zingiziwa, na kwa Ukonga tupo kwenye hospitali kuu ya Jeshi la Magereza hapa. Tunahudumia wagonjwa kuanzia asubuhi saa 12 hadi 12 na nusu kwa kuwapelekea chakula, kuwapelekea uji, chai kwa wagonjwa wale wasiokuwa na ndugu na wengine wana ndugu lakini hawajawa na uwezo. Lakini vile vile tunajishughulisha na masuala mazima ya kuwasaidia wagonjwa wale ambao wanakuwa wameandikiwa cheti cha dawa lakini hawana uwezo wa kulipia, basi tunawaongezea angalau waweze kupata matibabu na wao. Kwa hiyo msaada wetu hatuangalii dini, ili mradi wewe ni binadamu basi unahitaji msaada kufanya nini? Wa kufikiwa. Lakini vile vile tunawasaidia wagonjwa wetu hapo hospitalini kwa ajili ya kuwaogesha wale ambao hawana ndugu, kuwapaka mafuta, kuwabadilisha nguo wale ambao hawana nguo, pamoja na huduma nyingine za kibinadamu. Na wale ambao wanahitaji chakula mchana tunawapikia chakula. Kwa hiyo tuko hapo hospitali kuu ya Jeshi la Magereza KM. Lakini vile vile tunajishughulisha na masuala mazima ya kusaidia, ya kuhamasisha juu ya uchangiaji wa damu. Leo tunasaidia wajane, mayatima na wagonjwa walioko majumbani. Mgonjwa yuko pale lakini akirudi nyumbani bado ni mgonjwa wetu mpaka pale anapata nafuu. Sawa eh? Chakula na huduma nyingine. Kwa tunaombeni kama kuna wagonjwa majumbani huko ni wa kwetu. Ni JAI. JAI ni kila mmoja, sio sisi tu JAI. Kila mmoja mwenye matendo ya huruma na kusaidia watu wengine, huyo ni JAI. Kwa hiyo na wewe vile vile ni JAI. Sawa jamani eh? Kwa hiyo hapa tumekuja kwa ajili ya swala zima la uchangiaji wa damu. Na nimekuja na wenzangu kina mama, simama kidogo. Hawa kina mama ni katika kina mama 122 tunayotoa huduma za majumbani za wagonjwa pamoja na hospitalini katika eneo la Ukonga na kituo cha Jeshi la Magereza. Mkiwaona hao muda wote ule, una shida yako, una mgonjwa wako, naomba mfikie, mueleze shida yako. Sawa wazee wangu eh? Tumekuja kwa ajili ya swala zima la uchangiaji wa damu. Tarehe 8 mwezi wa 12, Jumapili inayokuja, kutakuwa na zoezi la uchangiaji wa damu katika hospitali kuu ya Jeshi la Magereza KM kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10. Mgeni rasmi atakuwa mkuu wetu wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Edward Mpogolo. Kwa tumekuja kuwashirikisha na kuwaomba tushiriki katika tendo hili la huruma dhidi ya wenzetu wagonjwa walioko mahospitalini na wenye majanga mbalimbali. Sawa eh? Damu inazalishwa kwenye mwili wa binadamu kila baada ya miezi 3. Huu mwili wako binadamu huu sisi, damu inazalishwa kila baada ya miezi 3 kwa kupitia mifupa mikubwa ya binadamu tuliyokuwa nayo, bone marrow. Kwa hiyo damu haina benki. Ndio mwenyewe tu damu, mwili wako ndio unazalisha kila baada ya miezi 3. Lakini kila baada ya miezi 3 kuna cells mpya za zamani zinakufa na kuzalishwa nyingine. Inapozalishwa damu mpya kwenye mwili wako kila baada ya miezi 3, ndivyo na cells mpya zinazalishwa damu mpya ndani ya mwili wako na kufanya mwili wako uweze kufanya kazi vizuri. Lakini vile vile ndani ya damu hiyo hiyo mnaiona ina faida kubwa sana kwenye kutoa damu, ikiwa mojawapo, kwanza unapunguza madini ya chuma mwilini mwako. Unapotoa damu unapunguza madini ya chuma mwilini, ambayo madini haya yanasababisha mtu kuwa na pressure. Ukimwona mtu ana pressure mwilini mwake, basi ujue kwamba ana ongezeko kubwa la madini ya chuma. Kwa hiyo ni vizuri wale ambao wanaanza leo kutoa damu, anaiweka mwili wake kuwa imara na kutokusumbuliwa na masuala mazima ya pressure. Lakini pia unapotoa damu unaondokana na maradhi nyemelezi, maradhi ambayo yanasababisha wewe mwili wako kuugua kila wakati, kuugua bacteria. Damu unakuwa unaitoa, unapunguza wale wadudu wanaoshambulia mwili wako na kuweka mwili wako kuwa ni imara zaidi. Lakini unapotoa damu vile vile unapata faida ya kuwa na thawabu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unakwenda kuokoa maisha ya watu, maisha ya watu wengine. Mtu ambaye humjui, hakujui. Kutoa damu ni utu, unamsaidia mtu ambaye humjui. Kuna maswali, kuna mayatima, kuna wagonjwa, kuna wajane, unakwenda kuwasaidia bure. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa sana na lina thawabu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu.
Jinsi gani ya kuweza kwenda kuokoa maisha nani ya watu. Lakini pale unapotoa damu, ndugu zanguni, huendi kupimwa maradhi yako pale, hawapimi maradhi yako hata mara moja. Hii lazima mlielewe. Unakwenda pale unapimwa uzito tu, kama chini ya kilo 50 huwezi kutoa damu. Unapokwenda pale unapimwa damu, wingi wa damu, kama una chini ya 11 huwezi kutoa damu. Sawa eh? Kama una pressure, una sukari, una matatizo ya saratani, una kansa, mama mjamzito, unanyonyesha, hawa hawataruhusiwa kufanya nini? Kutoa damu. Sawa jamani? Kwa hiyo damu yako unaitoa, ukitaka kujua ina shida gani, wewe utakwenda ofisini kwao huko mjini, baada ya wiki 2 utawauliza, lakini wao pale hawaangalii damu yako ina shida gani, wala hawaangalii damu yako ina tatizo gani. Sawa jamani? Kwa hiyo mnapokuja kutoa damu inasaidia sana sana, ni jambo kubwa na lenye faida kubwa sana. Lakini vile vile unapotoa damu unapata kitambulisho maalum cha damu salama. Kile kitambulisho kinakusaidia wewe au na familia yako mnapokuwa na tatizo la damu, unawekewa bure wewe mwenyewe au familia yako, unakuwa usumbufu haupo tena, kaite watu 10, watu 20, watu 7, inakuwa hamna. Kile kitambulisho hiki kitaweza kukusaidia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata tatizo damu wanatoa damu salama kwa ajili ya kusaidia wewe au familia yako. Sawa jamani? Lakini haitoshi, unapotoa damu vile vile, kama unakuwa damu muda mrefu inakuwa haina madhara, lakini inakuwa na changamoto kubwa kwenye mwili wako. Wengi sana wanaamka asubuhi, mwili unauma, mwili mzito, mara majipu, mara sijui matambazi au kitu hamna. Ni mchafuko wa damu mkienda kuingia hospitalini. Na maana kwamba damu ile imekaa muda mrefu, zile cells zimekaa mwilini muda mrefu zilizokufa, baadaye zinakuwa ni sumu badala ya kujisaidia. Kwa unapotoa damu mara kwa mara, zinatoka damu cells zile ambazo zilikuwa zimekufa, ambazo zingesababisha maradhi ndani ya mwili wako, na kubakisha damu ambayo ni nzuri, ni fresh, ambayo inakusaidia wewe kuishi vizuri na kuwa na afya nzuri. Lakini vile unapotoa damu, unapokuwa na damu mwilini muda mrefu, Mwenyezi Mungu anaifanya damu hiyo kutoka katika njia mbili. Damu kwenye mwili ikizidi, Mwenyezi Mungu anaitoa katika njia mbili, njia ya haja ndogo au njia ya mkojo, no, njia ya jasho. Sawa eh? Nafikiri mmekaa muda wote, wakati mwingine ukawa umekaa unakuta kama kichwani kama kuna jasho, si ndio jamani? Hata kama mvua hainyeshi, si ndio? Pale damu inatoka. Unaona Mwenyezi Mungu alikuwa ni ajabu. Damu pale inatoka. Sasa niambie, katika umri wako huo, damu umepoteza katika njia hiyo mara ngapi? Damu umepeleka chooni kusaidia haja ndogo mara ngapi? Tunasema sisi kwamba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuuliza kwamba ni vipi viumbe wangu wanakufa kwa ajili ya damu, walikufa kwa ajili ya damu. Wewe damu hiyo umeitoa katika njia ya haja ndogo na pamoja na jasho. Kwa hiyo ni sadaka pekee ambayo ndugu zangu wa Sabato wanasema sadaka pekee impendezayo Mungu, kwamba ni sadaka ambayo unaitoa kutumia afya yako, na hakuna hata mmoja atasema siku kama mimi Mwenyezi Mungu nilikuwa sina hela ndio maana nilikuwa sio sadaka. Hapana, afya yako umeitumiaje? Umeitumiaje katika kuwasaidia watu wengine? Umri wako, ujana wako. Kwa hiyo tulikuwa tunawaombea ndugu zanguni, tushiriki katika zoezi hili la kutoaji wa damu kwa njia ya hiari tarehe 8 mwezi wa 12 Jumapili ijayo katika hospitali kuu jeshi la magereza KM pale juu, ambaye mgeni rasmi atakuwa mkuu wetu wa wilaya.